Na haya yote yanatokana na sababu ya uwekezaji. Taifa letu lina watu milioni 61. Ili serikali iweze kuhudumia wananchi hawa, uchumi wetu usiwe chini ya asilimia 8 9 8 9. Na Mheshimiwa Rais, kwa hatua hizo sana tutafika asilimia 9 inshallah, panapo majaliwa. Nakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na mradi huu, ni kuombe wewe na serikali yako na waziri wa nishati yuko hapa, tuwe na utaratibu wa kuwa na refinery ya kusafisha mafuta wenyewe Tanzania. Refinery hii Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wako tutaweza kuhudumia ukanda wote huu ambao hupo sasa hivi, ambao wao hawana bahari na wana shida kupata mafuta. Tutumie changamoto ya tatizo sasa hivi kuwepo duniani kupaisha uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, tukiweza kufanikisha mradi huo, by product ya mafuta tutapata lami. Tanzania labda alikwambia tulikaa miezi 4 nchini lami hakuna kutokana na changamoto za upatikanaji. Pamoja na hii Mheshimiwa Rais, tutakuwa na mradi wa by product wa lami na miradi mingine na kuhakikisha uchumi huu unakuwa. Nakupongeza sana. Uwekezaji wa DP ulipigiwa makelele sana, lakini leo mpaka mwaka jana TPA kwa mapato yao walikuwa wanapata kuanzia bilioni 800 mpaka trilioni 2. Wanaweza sasa kuchangia uchumi kwa kuingia katika miradi ya barabara kwa mapato wanayopata katika bandari yetu ya Tanzania. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo shukuru sana mkurugenzi mkuu wa TPA Mheshimiwa Mbarawa, chairman, kwa namna mnavyonini. Tuombe sana Watanzania, uwekezaji huu ukiletwa Tanzania hauletwi sababu ya dini, ukabila au mapenzi, bali unaletwa kuhakikisha nchi inakwenda mbele na ajira nyingi zitapatikana na uwekezaji utaletwa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi hii na nimshukuru Mheshimiwa Mbarawa kwa kunipa nafasi hii.